As Salaam TV, amani ya Waislamu.
Hadithi ya Mtume inasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu huwa yuko katika dini ya rafiki yake, aangalie vizuri mtu rafiki gani wa kusuhubiana naye. Mtu huathirika na mwendo wa rafiki yake, kipenzi chake, aangalie vizuri anasuhubiana na kina nani. Almar'u ala dini khalili. Khalil ni yule rafiki wa ndani, rafiki ambaye wanasema man fataha laka jaiba wa fataha laka qalba, yule anayekufungulia moyo wake na akakuachia wazi mfuko wake. Yani unaweza ukapenyeza mkono mfukoni ukatoka na noti unazotaka na yeye asione kitu chochote. Khalil, na moyo wake kafungua, yuko wazi. Ni hatari. Ndio maana siku ya Kiyama kuna maneno Allah anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. A close friend siku ya Kiyama watakuwa enemies, maadui wao kwa wao. Al-akhilla yani jamu ya khalil. Yawma idhin, siku hiyo ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin adu, wao kwa wao watakuwa maadui, watazozana. Kipi kitakachowafanya wazozane? Kwa sababu ya kukokotana pahala pasipokuwa pazuri, kumpeleka mtu mwenzake pahala pabaya. Nisingefika hapa isipokuwa ni rafiki ndiye aliyenivuta hapa. Marafiki huvuta, lakini Allah ameleta adatul istithna katika lugha ya Kiarabu, illa hii adatul istithna, sio marafiki wote wanapoteza. Sasa illa almuttaqin, isipokuwa wale marafiki waliomtambua Allah, ambaye ukimsahau Allah anakukumbusha. Ndio kama tunavyokumbushana, ukienda kinyume na kurudisha, ukiharibikiwa na kutengezekea, ukisahau anakuambia njoo, ukiaibika anaistiri aibu yako, ukikosea anakuambia kwa upole na anarekebisha makosa bila kukuaibisha. Wapo marafiki hawa wazuri na wanahitajika.
As Salaam TV, amani ya Waislamu.